Kuhusiana na ligi kuu bara kama utafutwa, uongozi wa klabu ya Simba umeibuka na kutoa msimamo wao juu ya nini kitaendelea kwao endapo itatokea serikali na shirikisho la soka la Tanzania TFF wakaamua kufuta msimu huu wa 2019-2020 wa ligi kuu bara kutokana na janga la virusi vya korona. Msemaji wa klabu hiyo Haji Sunday Manara amesema kuwa wao hawana tatizo kama ikitokea ligi ikifutwa, kwa kuwa bado watakuwa wanayo nafasi ya kwenda kuiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa kwa kuwa wao ni vinara na wana nafasi ya kuwa mabingwa wa nchi. Kama ambavyo tunajua basi ligi mbalimbali zimeweza kusimamishwa kutokana na janga hili zito la ugonjwa wa COVID-19 ambao unasababishwa na coronavirus. Sasa basi kupitia kusimamishwa kwa ligi hizo, kuna baadhi ya mataifa ambayo wenyewe wameamua basi kutokana na hali iliyopo mpaka sasa hivi, basi wengine ligi zimeishia hapo hapo ziliposimamia, hata kama hawajamaliza michezo, wameamua kutangaza mshindi na kufuta ligi, then mambo mengine yataendelea mara baada ya corona, kwa kuwa haijulikani kwamba itaisha lini. Basi amekuja Haji Sunday Manara na kauli yake, hususan kwa hapa Tanzania tunajua wakifanya hivyo Simba Sport Club ndo itaibuka bingwa wa msimu wa 2018 2019, I mean 2019 2020, ndivyo ambavyo itakavyokuwepo. Kauli ya Haji Manara ni ipi? Lakini kabla sijaelekea huko, wacha nikwambie kwamba shirikisho la soka la Kenya KKF limesema kuwa hakuna matumaini ya kuendelea na ligi kwa hivi karibuni, na matokeo yake Gor Mahia wametajwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Kenya KPL. Ligi kuu ya Kenya ilisitishwa tangu mwezi Machi kutokana na janga la COVID-19 bila tarehe rasmi ya kurudi. Hadi wakati huo Gor Mahia walikuwa wakiongoza msimamo kwa alama 54 baada ya kucheza mechi 23. Siku ya Jumatano, shirikisho la soka la Afrika CAF liliandika barua kwa mashirikisho ya soka kufafanua njia itakayotumika kumaliza msimu. Rais wa FKF Nick Mwendwa ameweka wazi, unawezaje kumaliza mechi 10 au 11 zilizobaki wakati hatutaweza kucheza ndani ya mwezi Mei na Juni? Wachezaji wamekuwa nyumbani na wanapaswa kuanza mazoezi, kwa hivyo unapataje weekend za kutosha kucheza mechi? Gor Mahia watapewa taji, tutapeleka jina lao kwa CAF ifikapo Ijumaa. Hakuna mjadala juu ya masuala haya. Mwenda pia amethibitisha kupanda daraja kwa Nairobi City Stars. Nairobi City Stars ni timu iliyoshika nafasi ya pili. Bidco United zote zimepanda daraja. Tulianza msimu na sheria na ni sheria tunazozitumia kama FKF. Ni wazi asilimia 68 ya mechi zilizochezwa kama kawaida timu ilivyokuwa katika nafasi ya tatu kwenye ligi daraja la pili itacheza mechi mbili mbili ili kuamua ni nani anacheza kwenye KPL msimu ujao. Tutakuwa na mechi za playoff, amesema. Bana, hayo ni maamuzi ya kule nchini Kenya, wenyewe wameamua basi Gor Mahia apewe taji lake, and then wametaja hizo timu ambazo zinapanda daraja, then watachezesha playoff kujua kwamba ni nani ambaye ataweza kushuka daraja. Of course ndo kama hivyo, lakini kwa kule England ligi ambayo pia inafuatiliwa sana hapa Tanzania, wenyewe basi wamesema watarejea uwanjani mwezi wa 9 na mshindi atapatikana wakiwa uwanjani. Basi wacha nirudi na kauli kutokea kwake Haji Manara mara baada ya Kenya kutangaza kwamba Gor Mahia apewe taji lake, ambapo ameposti picha yenye habari inayosomeka ligi kuu Kenya yafutwa, Gor Mahia yapewa taji. Shirikisho la soka Kenya FKF limetangaza kufuta msimu wa ligi kuu ya soka ya nchi hiyo KPL 2019-2020, huku ikitangaza Gor Mahia iliyokuwa ikiongoza msimamo kuwa bingwa kwa mwaka wa 4 mfululizo. Rais wa FKF Nick Mwendwa amesema Ijumaa hii Mei 1 Watatuma jina la Gor Mahia Kafu kama mwakilishi wa ligi ya mabingwa Afrika UCL. Huko Nairobi City Stars na Bidco United zikipanda daraja ligi kuu. Tukiendelea kula mtori nyama tutazikuta chini inshallah. Of course ndio kitu ambacho amekiposti Haji Manara, then yeye akaweka caption yake anayojua yeye, akaandika hivi: msiseme Ulaya tu, hadi majirani zetu wamejiongeza. Sie ni nani hadi jambo kama hili lisifanyike? Liverpool siwapendi, lakini kwa msimu huu wanastahili wapewe tu kama ambavyo bingwa wa taifa hili anavyostahiki kupewa chake. Niongeze sauti Gasta Diallo. E bana, ndo kitu ambacho ameweza kukiandika Haji Sunday Manara, kikiwa basi kinaashiria kabisa kwamba Simba Sport Club apewe ubingwa wake. Kama Ulaya wamefanya hivyo, majirani zetu Kenya wamefanya hivyo, sie ni nani tushindwe? Aliyakuwa Simba yenyewe ilikuwa imebakiza mechi chache kuliko hata Gor Mahia, ukitazama takwimu kidogo, lakini wamekuja watu na komenti zao, wakaanza kutirika maswali, lakini baadhi yao wamejibiwa na Haji Manara mwenyewe. Anaitwa Walter Harrison anasema kanuni zinasemaje Haji Manara? Then Haji Manara akaweza kumjibu akamwambia, Walter Harrison, when the law is silence lakun unaruhusiwa kutumia sheria za nchi nyingine, common law au zinazokaribiana na hizo. So ni very simple brother, tukakope sheria za wenzetu ambao wanazo. Then akaja mwingine anaitwa Lestasi Biba na akasema kati ya Liverpool na Yanga timu ipi huipendi zaidi Sheikh Haji Manara? Haji Manara akamjibu Lestasi akamwambia Yanga hata wacheze na nyoka au mafisi siwezi kuwashangilia. Lakini wengine wamekuja wakatiririka, anasema vyura wanataka kombe mkuu. Mwingine huyu hapa akasema anaitwa Official Sambala anasema mwenye chake apewe anachostahili, tugange yajayo, wa kushuka ashuke, wa kupanda apande, hakuna maswali hapo. Simba champion nani anabisha? Mwingine huyu hapa anasema hivi Mondi anaweza kuvaa aise. Lakini mwingine huyu hapa anasema ipunguze kidogo wasije wakajinyonga, yaani pale alipouliza niongeze sauti. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Dokta anasema Haji Manara njoo ufute machozi vyura wako analia huku kusikia kauli hizo. Lakini mwingine huyu hapa anasema ongeza sauti bro. Mwingine huyu hapa anasema kwamba waombee Liverpool wapewe, maana wakinyimwa tu na nyie inakula kwenu. Mwingine huyu hapa anasema corona inaweza iishe mapema, kwa hivyo mtu anaweza aongeze ligi akabidhiwe ndoo yake. Mwingine huyu hapa anasema matatizo yote hayo tunapata kwa sababu Malinzi sio rahisi, angekuwa yeye saizi maamuzi ni rahisi tu, bingwa ni yule aliyechukua ubingwa mara nyingi, akimaanisha Yanga. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba inatosha. Mwingine huyu hapa anasema sauti hiyo inasikika vyema Haji Manara. Mwingine anasema sauti hatuisikii mkuu, ongeza kidogo. Wacha nitafute comment zenye mashiko kidogo. Huyu hapa anasema wapewe tu huko, sie hapa mkipeana mjiandae nyie na serikali yenu kupambana na vita mbili ya corona na vita ya wanayanga na timu zingine mtakazozishusha daraja kwa razma. Mwingine huyu hapa anasema hatuna shaka na uamuzi utakaofuata, sisi bingwa tulimjua tarehe 8 mwezi wa 4 2020 mbele ya Rais JPM. Mwingine huyu hapa basi anasema natafuta comment ambazo zinakuwa zina mashiko na zilizoshiba kidogo. Huyu hapa anasema Angola wamefuta ligi hakuna bingwa, Burkina Faso wamefuta ligi hakuna bingwa, Togo wamefuta ligi hakuna bingwa, Uholanzi wamefuta ligi hakuna bingwa. Kila nchi iamue inavyopenda yenyewe. Comment ambazo zina mashiko ndizo ambazo ninazisoma. Huyu hapa anaitwa Fred anasema hao waliopewa ubingwa katika Hizo nchi kanuni zao na mazingira vinaruhusu. Kwa nchi yetu kanuni haziko wazi. Ni vichekesho kuipa timu ubingwa ati kwa sababu tu inaongoza ligi au bingwa mtetezi. Ni hoja dhaifu isiyo na mashiko. Hata kama TFF ina uswaiba mkubwa sana na Simba, hatutarajii chama hicho kutoa ubingwa wa timu fulani kiholela. Italeta sintofahamu itakavyofanya tukose wote, itatufanya tukose wote. Mwingine huyo hapa anaitwa Grace anasema sasa ikiwa hivyo wale majirani zetu watapata nini na watawakilisha nchi kwenye mashindano gani ya kimataifa? Mwingine huyo hapa anasema ndiyo faida ya kuongoza ligi, tulikuwa tunawaambia ndugu zangu ligi inaweza kuisha ghafla, wakawa hawaelewi. Sasa na ile nafasi waliokuwaga ya pili kutoka chini si wangeshuka daraja sasa saa hii? Yani kama walivyokuwaga wako nafasi ya pili kutoka mwisho, and then likatokea janga lililotokea pale, Simba ilikuwa inaongoza bado. Kwa hiyo wangesema stop pale pale kwamba Yanga eti ingeshuka daraja. Kwa kweli hapo nadhani kungechimbika. Mwingine huyo hapa anasema hapa wanaongoza ligi Tanzania wapewe tu njoo. Aise. Mwingine huyo hapa anaitwa Flora Kimu anasema kuna watu wanaona kama wanatamani kufa vile, alafu hatujali wala nini. Haji Manara. Comment zenye mashiko ndizo ambazo zitasomwa peke yake na unazisikia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Nitafute komenti chache kidogo kwa ajili ya kumalizia hili linalohusu basi kuhusiana na ligi kuu, nani awe mshindi, nani ashuke daraja. Edi Saadati anasema Kenya wamefanya hivyo kwa kutumia kanuni za ligi, naamini na TFF watafanya hivyo kwa kutumia kanuni zao. Bana, ndivyo hivyo ambavyo amesema yeye. Abeidi Michael anasema mpewe tu, maana hata ligi ingeendelea mngechukua tu, japo sisi raha yetu tuliwafunga basi inatosha. Bana, hayo ni maoni, lakini huyu hapa anasema yes, TFF yaweza kuwa haina kanuni katika kesi ya aina hii, lakini inaruhusiwa kutumia kanuni za nchi nyingine kufanya maamuzi. Acha tusubiri tuone. Mwingine huyu hapa anasema sasa hao utopolo wanaopinga Simba asipewe ubingwa wao wapo nafasi ya ngapi? Uvivu wako ndio umaskini wako, wanasubiri msimu ujao tukijaliwa. Lakini mwingine anasema, anaitwa Shagni, anasema tukope sheria za wenzetu kweli na sio jambo baya, lakini sio lazima tuikope hii ya kumpa ubingwa anayeongoza ligi tunaweza kopa hata ile kutokuwa na ubingwa mwaka huu. Haji Manara tunaweza kuikopa. Mwingine anasema ligi bora dunia hii ni EPL pekee, so wao wamesema hawawezi kumpa mtu ubingwa kama bibi harusi, ikiwa na maana shughuli mpaka ishe, afe refa afe kipa. Kwa hiyo hata TZ tufate wajuzi, yaani English Premier League, akimaanisha EPL. Lakini mwingine huyu hapa anasema hakuna kufuta ligi, tusikopi kila kitu kutoka kwa wenzetu, maana mazingira ni tofauti. Tunataka tukutane FA Morrison tena abandue. Bwana, maoni ni mengi, wacha nitie nukta hapo. Kwa kweli ndicho ambacho ameweza kukisema Haji Manara kuhusiana na ligi kuu, nani apewe, nani anyimwe, nani aendelee hivyo yani. Lakini ametaka tuwafuate majirani zetu. Vipi wewe una maoni yapi? Wewe mdau ambaye unanisikiliza sasa hivi wa Dream Online TV, maoni yako ni yapi? Dropisha comment yako hapo chini kwenye comment section uniambie, je, wewe una kipi cha kusema? Ni kweli anachokisema Haji Manara ama tuwafuatilize England wenyewe wanavyofanya, ama tu na sisi basi tufanye maamuzi yetu wenyewe binafsi, kama tusubirie corona itakapoisha, michezo iendelee, na mambo mengine yaendelee, ama vipi? Tutajua. Wengi wape, siku zote unaambiwa wengi wape. Basi maoni ya wengi yatachukuliwa. Kwa hivyo kuwa mbunifu wa kutoa maoni yaliyoshiba, lakini yenye vigezo, yenye pointi za maana. Hii hapa ni Dream Online TV, endelea kutufuatilia kwa kujua nini hatima ya Tanzania.
Itafanya nini yenyewe kuhusiana na ligi kuu yake, kama ambavyo nchi baadhi nyingi wameamua ligi tu ifutwe and then watakuja kuanza upya. Kwa hivyo kwa nchi nyingi msimu huu hapa wa 2019/2020 hakuna mshindi kama.